A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, fasalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala, Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Tusimame katika kipengele hichi cha ayyaman ma'dudat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yenu. Tena ni ayyaman ma'dudat, ni masiku machache tu. Tusimame kidogo katika hii masiku machache, ayyaman ma'dudat. Watu wengi wanapotafsiri aya hii au wanaposikia tafsiri aya hii wanafikiria kwamba labda ayyaman ma'dudat iliyokusudiwa hapa ni masiku ya funga peke yake. Hapana. Tunakubali kwamba tafsiri ya ayyaman ma'dudat ni siku za funga, kwamba ni siku chache, ni siku 30. Na ukiangalia kweli ni ayyaman ma'dudat. Juzi tu tumeanza kufunga hapa, lakini leo zimebaki Ramadhani ngapi? Zimebaki chache tu. Kwa hiyo kweli ni ayyaman ma'dudat, ni masiku machache. Lakini mimi nitakwambia msikilizaji na mtazamaji kwamba ayyaman ma'dudati hii la yanhasuru fi ayami siyamati fahasb, inma yatashmalu ala hayati linsani biasriha, kwamba ayyaman ma'dudat, masiku machache haya hayazungumzii funga tu peke yake, bali yanazungumzia mpaka maisha ambayo anaishi mwanadamu katika umri wake wote, ni masiku machache tu. Umri wako pia ni ayyaman ma'dudat. Sasa nini umefanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nini utafanya katika kipengele kilichobaki, na nini umeandaa kwa ajili ya kukutana na Mola wako? Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambie kwamba ayyaman ma'dudat, kwamba hata masiku tunaoishi katika ulimwengu sisi ni masiku machache. Sasa kama ni haya ni masiku machache, nini tumeandaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeandaa kitu gani? Tukiangalia hatuna chochote tulichokiandaa. Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku mengi yamepita na yaliyobaki ni machache. Sasa ikiwa tumeharibu siku za nyuma, ikiwa tumefanya vizuri katika masiku yaliyopita, basi tumuombe Allah atujalie tufanye vizuri zaidi katika siku hizi zilizobaki. Lakini ikiwa tumeharibu siku zilizopita, tufanye je? Ikiwa tumeharibu siku za Ramadhani zilizopita, tufanye je? Wanazuoni wanasema ahsin fil baqi, fanya vizuri katika siku zilizobaki. Usizarau hata kama ni siku moja Ramadhani imebaki, ma adrak, unaweza ukajuaje? Huwezi kujua kwamba hiyo ndo inaweza ikakupa manufaa. Ahsin fil baqi, fanya vizuri katika muda uliobaki. Yuhsinu Allahu fil madhi, na Allah atatengeneza kile kilichoharibika, kilichopita. Umeharibu kilichopita, tengeneza kilichobaki. Allah atatengeneza kilichopita. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tufahamu kwamba ayyaman ma'dudat haziingii katika funga peke yake, katika Ramadhan peke yake, bali zinaingia katika umri wa mwanadamu kwamba ni masiku machache sana. Hata kama wewe unaona unaishi muda mrefu, lakini umri wa mwanadamu ni muda mchache sana. Tumuombe Allah atujalie husnul khatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.